Uhali gani mwanamichezo, popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na dokezo viwanjani. Waziri wa Fedha nchini Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amesema katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Tanzania itaanza kutumia teknolojia ya video za kumsaidia mwamuzi almaarufu VAR, yaani Video Assistant Referee, ili kuhakikisha matokeo yanayopatikana uwanjani yanakuwa ya haki kwa pande zote mbili. Akiwasilisha bajeti kuu bungeni jijini Dodoma, amesema ili kuwa na VAR za kutosha katika viwanja vyote, anapendekeza utoaji wa msamaha wa kodi kwenye uingizaji wa mashine za VAR na vifaa vyake. Pia klabu ya Zamalek ndio bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2023-24. Vilevile Pep Guardiola anasema ataendelea kuwa kocha wa Manchester City msimu ujao, ndiyo kwani bado nina mkataba na ninataka kuwa hapa zaidi. Na kocha wa Liverpool, aliyekuwa kocha wa Liverpool Jurgen Klopp anaamini Pep Guardiola ndiyo kocha bora zaidi duniani. Chochote kitakachojiri pale Manchester City baada ya klabu hiyo kuwa na shutuma za makosa 115, lakini Pep Guardiola atabaki kuwa kocha bora duniani. Muweke kocha yoyote katika hii dunia pale katika ile klabu hatoweza kushinda taji la ligi kuu mara nne mfululizo. Na kwingineko ni kwamba Erling Haaland ndiye kinara wa magoli kwenye ligi kuu Premier League msimu huu wa 2023-24 na ndiye mshindi wa tuzo ya kiatu bora cha ufungaji, yaani Golden Boot winner, akifunga magoli 27. Huku mshambuliaji Ollie Watkins yeye akishinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu kwenye Premier League wa msimu huu wa 2023-24, yaani Best Playmaker winner, akipiga asisti 13 katika ligi kuu hiyo. Vilevile David Raya akishinda tuzo ya kipa bora wa msimu wa Premier League wa 2023-24, yaani Golden Glove winner, baada ya kuvuna clean sheet 16. Na Alejandro Garnacho naye alifanikiwa kushinda tuzo ya goli bora la msimu wa Ligi Kuu Premier League msimu wa 2023-24, yaani Goal of the Season winner, akifunga goli hilo dhidi ya Everton. Na kiungo Toni Kroos amesema atastaafu soka baada ya michuano hii ya Euro 2024 kuisha. Na bodi ya Ligi Kuu Premier League imetoa ripoti kuhusiana na utendaji kazi wa teknolojia ya usaidizi kwa mwamuzi, yaani VAR, kuhusu yale maamuzi sahihi iliyoyafanya kama kadi nyekundu, magoli, utata wa magoli na penalty kwenye mchezo. Kabla ya VAR kuzinduliwa, ufanisi wa kimaamuzi maeneo hayo ulikuwa asilimia 82, na wakati sasa baada ya kuanzisha teknolojia hiyo wa maamuzi sahihi yamefikia asilimia 96, ikionyesha ufanisi umekuwa kwa kiasi kikubwa. Pia wamesisitiza asilimia hiyo itaongezeka zaidi pale mpango wa kuanzisha teknolojia ya semi automated offside itakapozinduliwa msimu ujao. Kila laheri kwao, tuweze kufurahia zaidi kabumbu. Na fainali ya UEFA Champions League mwaka 2026 itachezewa kule dimba la Puskas Arena jijini Budapest nchini Austria, huku fainali ya UEFA Champions League 2025 ikichezewa dimba la Allianz Arena jijini Munich nchini Ujerumani. Na klabu ya West Ham imemteua Jurgen Lopetegui kuwa kocha wao mkuu kwa kandarasi ya miaka miwili. Kocha huyo wa zamani wa taifa la Hispania pia aliwahi kuifundisha klabu ya FC Porto, Real Madrid, Sevilla. Wolves. Ataanza kazi rasmi na The Hammers hao mnamo Julai mosi. Vilevile mshambuliaji Olivier Giroud ametangaza kustaafu soka la kimataifa baada ya michuano ya UEFA Euro 2024 akiwa na umri wa miaka 37.
Na Giroud, kama ufahamu, ndiye mfungaji bora wa muda wote wa Ufaransa akiwa na jumla ya magoli 57. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.